Ninatokea hiyo kaunti na ninafurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Naomba niseme mimi sio mgeni Kerotet. Nimekuwa hapa I think ni two, is it last year 2024 kuongea na darasa ambalo lilimaliza mtihani mwaka huo. Wale wanafunzi tukawa na wakati na wao na tukawaombea. Naomba niseme kazi yangu ni ile tunaita counseling and psychology. Sisi ndio tunawasaidia ndio msijinyonge. Sababu msijinyonge kwa sababu deni ya China tunalipa pamoja. Are we together, parents? Ambia mwenzako usijinyonge, hakuna mtu anaruhusiwa kujinyonga. So stress ikikushika unipigie simu, sawa sawa? Ndio usijinyonge. Hiyo ndio kazi yangu. Alafu kando na counseling huwa ninafanya kazi ya kuzungumzia watu na ninapenda kuzungumzia wazazi, walimu pamoja na wanafunzi kwa sababu ninaamini sisi ndio tunaweka msingi wa kesho ya nchi hii, na huo msingi ndio huu ambao umefanya tuketi hapa siku ya leo. Mimi pia ni board member wa shule inaitwa Koelel Forces Academy kule Gilgil. Ni shule ya wavulana na mimi ndiye nilikuwa chair wa wazazi, nikaretire mwaka huu, no, mwaka jana. Nilikuwa ninawakilisha wazazi pale kwa miaka 3, lakini bado hata sasa mimi ni board member. Ni mimi ninasimamia kamati ambayo inahusika na ujenzi katika shule ile ambayo tunaita School Infrastructure Committee. I am the chair. So hata hiyo mambo mwalimu anaongea mambo ya sola ninaelewa kwa sababu ni mimi, sababu sijaolewa na niko sawa. Nani mwingine yako single hapa? Ndio tusaidiane kwa singlehood. Oh, no, nyinyi wacheni. Nani yako single upande huu? Wa fellow singles? Pande hii nani single hapa? Fellow singles? Leo Mungu awabariki. Tutakuja. Tutakuja. Tukipata tutakuja, na tusipopata tuko sawa. Mnaona kama tunakaa wasiwasi kweli? Girls, tuko na wasiwasi? Tuko sawa, lakini pia tunataka tupate. So mtuombee. Sawa sawa? Thank you. Last year wakati nilikuwa hapa, girls walikuwa wameniambia watanitafutia kwa hii upande. Walikuwa wameniambia wataangalia waone nani bado wako available. Hawakunipea feedback, ndio maana bado niko single mpaka sasa. So in case mnajua mnaweza. That is on a light note. Miaka sisemi ni ngapi, miaka sitasema ni ngapi, sisemi kwa sababu katika kitabu cha Wanawake mlango wa 6 na mstari wa 14, kitabu cha Wanawake, yani the book of Women chapter 6 and verse 14, hiyo verse inasema ni hatia kwa mwanamke kutangaza miaka yake hadharani. Katiba yetu kama wanawake inakuruhusu ufike miaka 18 peke yake. Sasa huyo ni yule amezeeka zaidi. So wazee, angalia upande yako kushoto, kulia. Huyo mama mwenye unaona, hata kama unafikiria yeye ni mzee, miaka ni 18 mpaka serikali tupatie mwelekeo. Every woman here is 18. Yeah, so I am 18 years old. Lakini ukinifuatafuata kwa maongeo utajua miaka, ukinifuatafuata utaelewa. Na vile mimi sijaolewa, mimi ni mzazi, na sio kwa sababu ya kuzaa, kwa sababu Afrika sio lazima uzae ndio ukuwe mzazi. Unahitaji tu kujipata umezaliwa kwa familia ambayo mlizaliwa mkiwa wengi, na uwe wewe ni baadhi ya wale walizaliwa mbele, automatically wewe ni mzazi. So that is my case. Yes. Mimi ni mtu nimesomesha mtu university akaoa, nikabaki nikiwa single. Yaani unalipia mtu university kutoka primary, high school, university, anamaliza, ana graduate, anapata kazi, anaoa, unabaki single. Alafu tunachukua mwingine ninasukuma pia anakuwa chef. Yaani hii kazi nimeifanya mpaka nimezoea.
Lakini unajua kwa nini? Ninaifanya kwa sababu ninaamini kupitia kisomo. Rais Nelson Mandela alisema kisomo peke yake, sio pesa. Masomo ndio inasawazisha kila mtu. Masomo ndio inafanya mtoto wa maskini kama mimi aketi meza moja pamoja na watoto wa wasomi. Masomo peke yake. Masomo ndio itafanya huyu msichana hata kama ametoka katikati ya hii kijiji mahali stima inasumbua namna hii, aketi mahali kwa board ya Kenya Power ama KenGen, mahali wataamua bei ya stima. Masomo ndio itafanya aketi hapo. Masomo. Wazazi mnanielewa? Asante. Na sasa kuna shida kidogo, na hii shida ni shida mzuri kwa wale ambao tulisoma 844 na tukakunywa maziwa ya Nyayo. Mimi ni maziwa ya Nyayo ilifanya nipende kwenda shule. Hakuna sababu ingine ilifanya nitamani kwenda shule, ni maziwa. Wale tulikunywa maziwa ya Nyayo, na tusiseme miaka, wale tulikunywa maziwa ya Nyayo. Inua mkono ndio waone tuko na afya. Ni sisi wale walikunywa maziwa ya Nyayo, na mimi ninashukuru mzee Nyayo sana, hata akiwa kwa kaburi, ni yeye alifanya nitamani kwenda shule. Nikiwa darasa la kwanza, no, nursery, ndugu yangu mwenye alikuwa mbele yangu marehemu John alipoenda class 1, ile ni ile interview yetu ambayo tulikuwa tunafanya mkono namna hii. John akaenda class 1 na siku ya tatu akakuja na maziwa pakiti mbili. Mnakumbuka ile ilikuwa ile Tetra Pak ilikuwa imechorwa msichana, ile wakicheza netball. John akakuja na maziwa. Nikasema haki ya Mungu, huko mahali wanakunywa maziwa lazima niende. Wakati interview ilisemekana tunaenda, niliambia mkono yangu, sikiliza, lazima ukamata masikio, upende usipende. Tukaenda interview, nikafika, wekelea mkono, nilikuwa nimeombea mkono, ilibidi ifike, you force issues mpaka ikafika, hata kama imebaki 1 inch. And that is how I qualified kuingia class 1. Wapendwa, masomo ndio imefanya wengine wetu tupatikane mahali kama hapa. And I want to assure you parents, ile kazi mnafanya hapa ni kazi ya uchungu na saa zingine inaonekana ni kama haina malipo. Nimekuja kwenu leo nikiwa kama ushuhuda, kuna Mungu ambaye analipa, na ninaomba ulipwe kwa sababu ya hii kuvumilia hii. Mungu akulipe kabla hujaenda kwa kaburi. Ulipwe, ulipwe. 844 inaenda kuisha na hawa ndio last borns. Last borns, hi. Hi again. Simuitike kama last borns. Itikeni kama last borns. Hi. Unajua last borns wanakuwa wamechoka tu. Hata akitumwa mkate kwa duka amechoka. Na hiyo mkate anakula yote peke yake na anachoka. So last borns, hi. Hi. Congratulations for being the last borns. Sisi wengine hapa hatuwezi ongea, we are not part of the history. Nyinyi na Mau Mau mko sawa. Nyinyi na Mau Mau, kwa sababu kile kinafanyika kwenu mnaingia kwa vitabu ya historia ambayo sisi wengine hatutaingia. Sisi tulikuwa earners, lakini wale wa 1985 wakati 844 ilianza wakaingia kwa hiyo historia. Nyinyi mnaingia kwa hiyo historia kumalizia. The question is, utahesabika ukiwa upande gani? Tulikuwa tunaona kipindi inaitwa Vioja Mahakamani, na jaji alikuwa anauliza mshukiwa, utajitetea ukiwa upande gani wa koti? Girls To challenge you that you are the last born, but the question that you must answer is, how am I finishing? In 1960, in Mexico, kukawa na mashindano ya riadha, na kama kawaida ndugu zetu wa kale akina nyinyi, unajua sisi watu wa mlima tunajielewa, mahali kuna kafloti maguta maguta, hiyo ndio maeneo yetu. Alafu nyinyi Mungu aliweka spring kwa magoti yenu, sisi hatuna. In 1960 kukawa na mashindano Mexico, na kama kawaida Kenya iliwakilishwa na Afrika. Tunajua tukitaja mambo ya mbio ni nchi mbili peke yake tunaongelea. Which and which country? Which ones are these? Eh? Eh? Ni hao tu country. Yaani ukiongea mbio ni kama unaongea kuhusu watu wawili, unaongelea nani? Kenya and Ethiopia. We are known. So kama si Mkenya ni Muethiopia. Kama si Muethiopia ni Kenya, full stop. So in 1960 Tanzania pia wakaamua hata hao wanatokelezea. Wakatuma mtu yao kuwakilisha nchi yao kwa mbio. Yaani walikaa wakaona kazi sio kuimba bongo peke yake, lazima pia sisi tukawakilishwe. Basi wakaenda kuwakilishwa, wakamtuma ndugu yao aliyekuwa anaitwa John Stephen Akhwari. Akhwari akafika Mexico. Usisahau kulikuwa na mkale wetu huko tayari. Wakiwa pale ikasemwa on your marks. Watu ya CNN wanajua journalism vizuri, lazima wanaangalia, wanapima wewe na hiyo kamera, wanakuangalia vizuri kabla ya mbio, katikati na mwisho. John Stephen Akhwari akiwa pale miongoni mwa wale wanakimbia, iliposemwa on your marks, na yeye akakaa on his marks, get set, ikakuwa set. Haya, twende. Unajua shida ya Wakale, wakati munakimbia ikisemekana go, you people don't go, you disappear. Wakale don't go, you disappear. Unawacha watu ni kama hamko pamoja. Sasa kwa hii mbio, John Stephen Akhwari alipokuwa anakimbia akagongwa na mwenzake, akaanguka chini na akavunjika goti la upande wa kulia, na wengine wamezunguka, ilikuwa ile mbio ndefu, wamezunguka mbio, wakakimbia ikaisha. Na mpaka wakasimama namba 1 2 3 wapewe zawadi. Kabla wamalize kupeana zawadi, kukasikika mayowe kwa uwanja, mayowe ambayo haikuwa inaeleweka imetoka wapi. Kumbe John Stephen Akhwari alianguka, labda kama aliumia, akaamua sikai hapo, akajimwaya mwaya. Mwalimu wa Kiswahili akafanya nini tena? Akajinyanyua nyanyua, ikaitwa nini ingine hiyo? Alikimbia akiwa na unyonge wake, hata kama ameumia, na akafika kwa finishing line. Wakati alifika CNN wakamuuliza, oya wewe, ni nini imefanya? What was the motivation? Si uliumia, si ungewacha hii kitu mapema? John Stephen Akhwari akaangalia kamera namna hii, akawauliza vizuri, mnaniona? Confirm mnaniona, niwapatie jibu. Alafu akasema iko hivi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliponituma maili nyingi kutoka nyumbani nije niwakilishe taifa langu, si kuja Mexico nianzishe mbio, nilikuja nimalizie. The purpose was to finish and to finish well, not starting the race. Congratulations for those who started. I have finished and that is all I came to do. Ninahesabiwa kwa orodha ya wale walimaliza na walimaliza vizuri, hata kama niko na majeraha. Wazazi na wanafunzi na walimu, we were not the first ones to start 844. We were meant to finish by the grace of God, and here we are in 2027, God willing, we are finishing I'm happy you came with writing materials. You are the last one. But I want you to know, position does not determine potential. Position does not determine potential. Being the last class does not limit your greatness. Being the last class does not limit your greatness. Sio ati kwa sababu nyinyi ndio darasa la mwisho, sasa nyinyi greatness yenu imepimwa kama dawa. Hapana, hata kama nyinyi ndio last born, nataka mjichoche kama last born. Girls, look at me. Please sit like the future where you are going. Kama last born wa 804. Yeah, if you want to be a lawyer, sit like a lawyer. Engineer, keti kama engineer. Asante. Being a last born does not mean that you have no potential. It simply means an order of birth. Wewe ni last born sababu ni last born, lakini haimaanishi ya kwamba uwezo wako umepimwa. Ambia jirani haujapimwa. Mwambie you are not limited. You have the potential. In fact, you have the potential to break the record of Kerotet Girls for all the years of 844. You can do it. Hata kama nyinyi ni last born, unaweza vunja record ya hii shule. Mwalimu, what is the record of this school? Okay, as they do the homework, mwende pia mfanye homework, mjiulize ni gani waliwahi perform mpaka nchi ikatetemeka. Alafu mjiambie sisi tunaweza pita hiyo kiwango. Kwa nini? Being the last born does not limit our potential. Number two, hata kama ni nyinyi last born, see opportunities where others see fear and defeat. See opportunities where others see fear and defeat. Giants intimidate, but champions prove themselves. Kazi ya giants ni kushtua watu. Maze mimi naweza kulima, mimi ni mnoma, mimi ni mbaya, kushtua. Lakini champions hawananga mdomo mingi. Hebu angalia mdomo ya jirani. Thank you. Ulikuja form 1, a beautiful girl, hata mdomo ilikuwa na shape nzuri. Lakini wengine hapa kelele, umepiga kelele mpaka mdomo imechange size. Sababu wewe ni kutisha tu watu na mdomo. But I want to challenge us girls, don't be a giant, be a champion. Champions prove themselves, not through a lot of noise, through what they are doing. Their actions speak louder than words. What am I saying? In as much as you are the last born, see opportunities on any opportunity ya kwamba mnaweza maliza vizuri kuliko kila mtu ambaye amepitia Kerotet Girls. Do you think it is possible? Can you do it, girls? Number 3. Kuna msemo tunapenda kusema Kenya, ati pesa ipendi kelele. Mmewahi sikia hiyo msemo? Pesa ipendi kelele. Aki nimeconfirm ni ukweli. Unaona watu wenye wanapenda kelele mingi yenye inahusu pesa, those are poor people. Ni mtu amekaa hivi amepata shilingi 2 ameanza kelele. But real rich people, let me surprise you guys, masonko wa hii Kenya hata hawako social media. They are not on social media. Kufanya nini? Social media ni ya watu kama sisi sasa. Alafu ndio nikinunua Mercedes lazima nipige kelele mpaka mtu. Ama nikinunua tu baiskeli, you people must know. Na ni baiskeli ya thao tatu. Lakini pale mamilioni ya wananchi hawakuangi. What am I saying? When you work out your success in private, chini ya maji, bila kelele, your result shall announce you to the public. Chini ya maji tu, ngoja. You can decide from today, hii kelele nimepiga class haijanisaidia. I am going to be serious with myself. I stop greeting people here like I am the area MCA. Unajua kuna wengine wetu tuna behave kama politicians kwa hii shule. Right now, tunaelekea si elections mwaka ujao. Politicians are everywhere. Wanaenda mpaka kwa matanga hawajaalikwa. Yes.
Msumari. Right now they are making all the noise after 5 years of some of them doing nothing. But let me tell you, for those who have worked for Kenyans, they are not worried. Their results are announcing them, and we know them. So as we will be voting next year, you don't need conviction. Our eyes have already seen. Msichana, soma chini ya maji bila kelele. Chagua marafiki wazuri bila kelele. Fanya revision bila kelele. 2027, God willing, the result will tell us that you are a serious girl. Tell your neighbor, be serious. And the last point, confidence. Confidence. Tell your neighbor confidence. Mwambie ujasiri. Confidence comes with conviction. Confidence comes with conviction. Msichana niangalie. Sasa hii inakuhusu directly. Confidence comes with conviction. I am convinced. I am convinced. I believe. I am convinced. It's not about other people. It's my faith. I believe that if I work hard, I will go to the university. I believe it is a conviction. Not my mother. I believe if I work hard, university nitaenda. Personal conviction. Guys, do you know why I'm calling it personal conviction? Sababu hata tukikuombea sisi kama wazazi na tuwawekelee mikono na miguu kwa kichwa na tuseme in Jesus name na tukemee mapepo mpaka mapepo innocent, yaani na tufanye drama hapa na tuongee in tongues. Rika. Alafu tunasema kama pokea, receive. Receive your A, my sister. Hebu niangalie vizuri. Hata tukiomba machozi iungane na makamasi hapa katikati, na wewe mwenyewe unajua kabisa hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda. You are right. Lakini tukiungana na imani yako, tuseme inawezekana, na wewe ndani yako unajua, mimi kama Njoki ninajua, yani ninajua, ninaamini, mase ninajua, hata tusipokuombea wewe unajua you are right. It's about the conviction. Baby girl, look at me. I was born in a family of 13 children. Say 13. Clap for my mother. She was serious in her job. She was serious. Being from a family of 13, I am number 7. In the original lineup of 13, I'm number 7. In short, in mathematics, you wanaitanga the median. I am the median. Mimi ndiye niko katikati. I'm the one who balances the equation. Kikiumana mbele niko sawa, ikiharibika nyuma, I'm fine. Katikati. Unfortunately, baba yangu hakuona mlango ya darasa na akaoa bibi yake pia ambaye hakuona. Mimi ni matokeo ya kolabo ya wazazi wawili illiterate. Kolabo ya wazazi wawili hawakwenda shule. Yes, kuharibu zaidi, mtoto namba 6 akiwa mdogo, mama akaamka asubuhi akienda kupasua kuni kwa shoka, pisi ikatoka ikagonga jicho lake moja, mama yangu akakuwa kipofu. Kutoka mimi kurudi nyuma, tulizaliwa na mama kipofu. Mama yangu hakunijua kwa kuniona, alitujua kwa sauti. Akitaka kujua kama tumenona ama tumekonda, alikuwa anatuita assembly parade. Tunasimama namna hii kama polisi, anaguza kutoka kichwa mpaka chini, ndio ajue nani amekonda na nani amenona. Girls, ninajua kulala njaa kuliko vile ninajua kukula. Ndio maana ninapenda chakula leo kwa sababu niliteseka. So when you see me eating, please leave me alone. Niko na historia ya njaa. Are we together? But hata kwa hiyo njaa, girls, I was convinced. Amuelewe, amuelewe. Ndoto Ilikuwa moja, Mungu, nataka nikuwe mkubwa ndio niwache kucompete chakula na ndugu zangu. Tulikuwa na sahani 6 ya plastiki na zingine zimeungua. Baba ile siku amefanikiwa kukuja na unga, ugali ikipikwa tunasaviwa wawili wawili ili kulingana na vile mmefuatana. Sasa first born wetu ni msichana, alafu kijana. Sasa tumefuatana girl boy, girl boy. Automatically my eating partner was my brother John. John ni kama alikuwa na fridge kwa mdomo. Ugali ikipikwa, John ananiambia Njoki, ngoja kwanza, ngoja tuombe. Mimi kama mtoto ya Sunday school, John ananiambia mimi naombesha, ninafunga macho. John anaanza, Baba, katika jina la Yesu. Wapendwa, by the time tunasema amen, ninaangalia sahani najiuliza, kwani Yesu ndiye amekula ugali ama kumeendaje? Hii ugali haikuwa hivi. Ni nini Yesu anafanyia ugali? Kumbe nikiwa nimefunga macho, John anakula, sababu kukula ilikuwa ni survival. But let me tell you girls, I was convinced. I had confidence that when I grow up, my life must change. When I grow up, there should be no competition for food in my home. When I grow up, things must change. I am a testimony today. The story is not the same in the home where I come from. Things have changed. Girls, conviction will come from discipline. Hii ni ile wakati wa kujiambia, halo, nimeangalia kwetu, nimeona hakuna msaada mingi inatokea. Mimi ninataka nijisaidie kupitia msaada wa Mungu. Wazazi wenu hapa, angalia pande, angalia pande, angalia pande. I'm sure you can see your parents. Ameketi mahali. Haya, sasa niangalie. Thank you. Kuna mzazi hapa alikopa fare ndio akuje kwa hii mkutano. Girls, kuna mzazi hapa hawezi fanyika chairman ama treasurer wa chama ya wamama kwa sababu hata wamama wanamshuku. Hawezi linda pesa yao, atakula kwa sababu ya hiyo masikini yako nayo. Girls, kuna mzee hapa hawezi ongea kwa chama ya wazee kwa sababu point yake is pointless, sababu yeye ni masikini. But I want to tell you girls, there is a hope for your father or mother because you are here. Wasichana, niliona baba yangu akitembea kama ameinama namna hii. Mimi ninajua rangi na harufu ya umasikini, ndio maana ninachukia umasikini kutoka hapa. Baba yangu alitembea kama ameinama namna hii na anapiga mgongo jeki hapa. Ukiona mtu akienda hivi sio humility, ni uchumi umetandika yeye mpaka spinal cord imechoka, inabidi apige jeki. Na kuna mzazi hapa anatembea kama ameshikilia namna hii sababu yako. Girls, I wish I have just one of you mwenye anaweza kuwa convinced na convicted. I am the one to change the story of my home. I wish I had one. Mimi ni matokeo ya sponsorship. Baba yangu angetusomesha kwa watoto 13, ni mimi wa kwanza kuenda secondary school. Wengine wote ilikataa wakati mama alikuwa kipofu. I am a product of sponsorship. Mungu akatuma msaada kutoka London, mtu anilipie school fees. Alafu niambie nitachekacheka na vijana kwa kijiji. Yaani mimi ninalipia school fees, alafu kijana anakuja kunionyesha meno. Yeah. Kijana alikuwa ananichekesha, ninakumbuka tunalala njaa kwetu, wacha ujinga. Conviction will make you disciplined. Sasa ni wakati wa kukaa square. Now you don't chill like this. We are chilling like this.
Yes.
Yeah. We are chilling like this. Ukienda nyumbani, wacha akili yako yote ikuwe convinced. 2027 watakapokuwa wakiimba wimbo oh, when the saints, wacha hiyo ya saints, when they will be marching into university, God, I want to be among them. I don't care which one, I want to be among them. It can happen. Be convinced. Kwa saa hii, wacha niombe ruhusa kwa One who married him. Wewe ni single. Kama mama ana uwezo, wacha kuangalia uwezo wake, angalia uwezo wako wa kusoma. Unaona ukipita mtihani, si Mungu atatuma msaada kutoka juu. You know the beauty na siku hizi unahitaji tu mtu ajue shida yako. Tunaisambaza social media, kesho unaenda shule. Sio kama siku zetu, just get the grade. God knows where you will go after that. Get the grade. Girls, are you hearing me? Have a conviction. From today, look at yourself in the mirror and say, I am the one to change the story.
Yes.
My own story and the story of my home. And I am here to encourage you. Hiyo sio story ati sijui nani alisema, ni mimi nimesema, na mimi ni matokeo ya conviction. Nilikuwa nakaa hivi ninaota vile nitavaa viatu high heels, high heels, high heels. Today I can afford high heels. Nilikuwa nakaa hivi nafikiria vile sitakuwa na compete kukula na John. Yaani John niliteseka mazee, niliteseka. Leo tukimaliza hapa nitakula lunch kwa principal without conviction. Bila competition. Girls, are you hearing what I'm saying? Have a conviction.
Yes.
Kutoka leo change walking style. Are you hearing me? Start walking like a girl that has made it to the university. Start seeing yourself walking into a university in this country. Ama hata huko nje. Begin with a conviction. Na ukitoka hapo unaambia mzazi, mami, dad, all I need from you is prayers. The rest I will deal with it.
Amen.
Ni wewe omba, ingine nitashughulika. Lipa school fees, I am doing my part. Fanya kile unafanya, niachie walimu. I know what I am doing. Do you hear what I'm saying, girls? Do you believe we can change the story? Do you believe hii grade inaweza change? Tuweke C plus. Tuende university sisi wote. How many of you agree with me? Weka vitabu chini. Weka kitabu chini. Oh, thank God I have an amplifier in my stomach. Are your hands free? Yes. Let me see your both index fingers. Index fingers, index fingers. Na sisi sio wale wa one term. Wewe nini? Wewe. Hatusemi one term. Hiyo ni yenu. Wachaneni na sisi. Weka kidole moja mbili hivi juu. Confirm uko na mbili. Na hii si two term, si two term. Thank you. Aya, weka chini. How many of you believe that you can change your grade? How many of you believe you can change your grade? Thank you. How many of you believe that you can change your behavior and discipline? How many of you believe you can be the one to change the story of your home? And how many of you believe you will carry your parents in your car before they die?
Oh, yes.
How many of you believe? How many of you believe tunaweza toa aibu kwa manyumba zetu? Yaani mzazi wako anaweza heshimiwa kwenu kwa sababu yako? Thank you. Sasa weka kidole juu namna hii. Alafu point wewe namna hii. Asante. See, you know your name? Haya, sema I. Say like you usiogope mzazi. Nyinyi fungeni masikio. Haya, sema I. Sema jina yako. No, say it like you believe it. Aya, wacha basi tuseme jina. Mnataka English ama ya Kikale? English. Aya, sema moja ya English. Sema I. Your English name? Sema from Kerotet Girls. From Kerotet Girls. Now, Kerotet Girls ni hapa. From Kerotet Girls. From Kerotet Girls. Sema I can. I can. I will. I will. I must succeed. I must succeed. Is that making sense? Yes. Do you believe you must succeed? Yes. Aya, sasa tuseme kama tunaamini, sema I. Your name? From Kerotet Girls. From Kerotet Girls. I can. I will. I must succeed. Ongeza sauti, I. From Kerotet Girls. I can. I will. I must succeed.
Wasikie I from Kerotet Girls. I can. I will. I must succeed. Now tell your neighbor, you from Kerotet Girls. You can. You will. You must succeed. Sasa jiambie I from Kerotet Girls. Kutoka hapo tunaweka attitude I can. I will. I must succeed. Give a good clap to the Lord. As we wait for 2027 to come, may the Lord order your steps between now and then. In Jesus' name.
Wa 1995